Ndosha vijana wa Ihefu bado wanamiliki Mbao. Datus Peter cross malizao katika lango unagonga kichwa na kambani, bao la kwanza kwa Mbao, bao la kwanza kwa Mbao. Fred Felix Minziro anakwenda kushangilia kwa kweli. Waziri Junior usajili gol Mbao, bao la kwanza katika CCM Kirumba playoff dhidi ya Ihefu, dakika ya 8 tu ya mchezo.
Na maji, namna ambavyo Jordan John alikatiza akadhibitiwa, akaiokota njiani, akamwekea Datus Peter.
Tazama hii
Alivyoichukua tu akatazama, akamwaga maji. Waziri Junior Shentembo akapiga kichwa kinaenda kambani, goalkeeper anabaki ameshangaa. Tazama, walinzi walikwenda hewani, lakini wakazidiwa maarifa na Waziri Junior, piga kichwa ambacho kinakwenda kambani, akiwa na mabao 12 kwenye ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara iliyomalizika, lakini akiwa ameanza safari ya kuangalia namna gani anainusuru Mbao na kichapo. Waziri Junior kichwa cha viwango pale pale aliposimama goalkeeper ameisindikiza tu na mkono ile.
na mimi ni foul kuelekezwa Mbao chini
Namna shughuli kinyozi anayoipata kwa Abdurrahman Said, yeye mwenyewe anakubali, akaanguka afa amtazama, da umwamba.
na kwa ndani kambani, wanakwenda kuwaduaza Mbao Ihefu. Abdi Kasim, he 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 he, hivi ndio wanavyotembea kule Mbarali. Bao la kwanza kwa Ihefu, wanakwenda kusawazisha, wanakwenda kusawazisha hii chapa chapa hii. He, Ihefu, tazama
Nafasi nzuri sana, kosa ambalo alifanya, namna ambavyo mpira ambao ulichongwa na Sudi Mlindwa ukaguswa na nahodha Joseph Kinyozi akauongezea kasi tu. Unaweza ukatazama namna ambavyo walinzi hawakujipanga vizuri, akaiparaza ikamtesa Rahim Shehe na kwenda kambani. Mpira ule umenyenyuliwa vizuri sana, walinzi walikuwa wanasubiri autulize labda wawai second ball, lakini first ball, mpira wake wa kwanza akauongezea safari tu kwenda kambani na akaenda pembeni kule.
Chitembe Babilas kashaiweka ndani katika lango la Ihefu, unapita anaweka kambani, anaweka kambani, bao la pili kwa Mbao. Waziri Junior tena la mara tena ukhra kwa Waziri Junior, message goal kwa Mbao, anafunga bao la pili. Anaambia jamani, mnafanya nini? Zama
Nafasi nzuri Babilas Chitembe, pasi moja, alichokifanya ni kumtangulizia tu Jordan, akaiweka kambani moja kwa moja. Walinzi wamefanya uzembe mkubwa wakati Jordan John anaitanguliza Waziri akiwa peke yake, lakini hii lazima mpe yeye pongezi namna ambavyo amejiposit kuufuata ule mpira na kwenda kuucheza. Waziri Junior Shentembo bao lake la pili kwenye mchezo wa leo wa playoff, na alisema kule Mbeya kwamba watakuja Mwanza.
bao dhidi ya Ihefu playoff katika dimba la CCM Kirumba hapa Mwanza, ni foul kuelekezwa Ihefu, mlinzi wa kulia wa Mbao Peter Datus weka kambani, mpira pale unaingia katika lango la Ihefu. Hat-trick kwa Waziri Junior bila shaka. Rajab Rashid anauchukua ule mpira, anasema twendeni kati. Mabao ni matatu kwa Mbao, moja kwa Ihefu. Bao la mapema sana, inawezekana ni bao la dakika ya kwanza kipindi cha pili.
Pasi ya maana inakutana na kichwa cha bwana mdogo
Jordan John
Jordan John, lakini baadaye unaenda kwenye kichwa cha Waziri Junior ambaye anashindilia hiyo hapo. Jordan John aligusa na Waziri Junior akanyanyua kichwa chake kile akaiongezea safari ikaenda kambani. Hiyo hapo Waziri Junior Shentembo anatekeleza kile ambacho alikiahidi kwenye mchezo wa kwanza.
Mlindi Tangai Kawai, Mlindi Tangai natoa pasi, wanaingia Ihefu, ende kwa shuti ya mbali, mpira la kambani, bao la pili. La haula, wanakwenda kuchinja Ihefu dakika za mwisho, bao la pili, bao la pili kwa Ihefu.
Dakika za usiku ama dakika za jioni wanakwenda kufunga bao la pili. Wamekaa chini Mbao. Wamekaa chini Mbao. Kijana William Gaya alikuwa anakwenda tu William Gaya. Tazama hii pasi ambayo alikuwa amewekewa William Gaya, akamwangalia Rahim Shah akaweka kule juu kambani. 2 kwa Ihefu, 3 kwa Mbao.
Willy Mgaya akiingia kwenye box na kunyanyua mpira kumpeleka mbali kabisa goalkeeper Rahim Sheikh. Na unaweza ukaona namna ambavyo walinzi ambao timu yote ilikuwa imepanda, kile ambacho anakifanya Willy Mgaya ni kusukumiza tu ule mpira pembeni, eneo ambalo Rahim Sheikh angefanya nini kufikia ule mpira, kwenda kushangilia. Na ile ishara inaonyesha ni kwamba kazi imeisha,
Ndio bwana, inaonyesha kazi imeisha.
kazi imeisha, ndio ishara ambayo anaionyesha Willy Mgaya.
Haya. Datus Peter. Mwamuzi anafunika. Mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty.
Hiyo hapo mpira uliopigwa alikwenda kucheza kwa mkono
Godfrey Magesa. Tazama vizuri.
kabisa. Hiyo hapo Godfrey Magesa mpira paraza kwenye mkono wake, na Nadimu Alois alikuwa anashuhudia tukio.
Waziri, Datus Peter. Datus Peter anaweka kambani. Bao la 4 kwa Mbao.
Penalty ya Datus Peter peleka mbali sana, goalkeeper ameruka, lakini mpira umeenda masafa marefu mashariki ya mbali kabisa.